Wanafunzi wawili wa shule ya chekechea Emmanuel New Life Centre huko Kayole hapa Nairobi wamefariki baada ya kuangukiwa na vifusi vya nyumba jirani iliyokuwa ikijengwa. Katika tukio hilo, watoto hao wadogo walifariki papo hapo huku wawili wakipelekwa hospitali ya rufaa ya Kenyatta wakiwa hali mbaya. Polisi wanasema sehemu ya jumba lililokuwa likijengwa kando ya shule hiyo lilianguka wakati watoto walipokuwa bado shuleni. Tukio hili lilizua wasiwasi kuhusu usalama wa majumba yanayoendelea kujengwa katika sehemu ya Kayole.
Nimefika mi nikapata watoto wayuko shule, nikaenda mahali mawe imeanguka, nimepata tu imeanguka hapo, ni plot jirani imeangukia watoto wakinawa mikono kwa hiyo shule.
Na tuna shida ya kujua mwenyewe nyumba ni nani na tujue kwa nini aliweka hizo mawe zimehang, na secondly tungetaka kujua engineer wa hii nyumba alikuwa nani.
That can cause damage. So the mistake is first laid on the foreman or the contractor who was building that adjacent building.